Mazoezi kwa mgonjwa mwenye shida ya ugonjwa wa kisukari. Mada ya leo naangazia swala mazoezi, namna ambavyo yanaweza kusaidia kutibu ugonjwa wa kisukari. Mambo kadhaa nayaangazia katika mada hii ya mazoezi na ugonjwa wa kisukari. Moja, mazoezi yapi ambayo yanamfaa mgonjwa wa kisukari? Pili, ni wakati gani wa kufanya mazoezi? Tatu, ni wakati gani ambao haufai wewe kufanya mazoezi? Nne, kwa nini ufanye mazoezi? Mambo hayo ndio tunaangazia kwenye video hii. Kwa hiyo kama uko interested kufahamu mazoezi yapi ambayo unaweza ukaweka sehemu ya matibabu ya ugonjwa wa kisukari kwa wale ambao wako kwenye aina fulani ya ulaji na wako wanafanya matibabu kadhaa, sasa ni mazoezi yapi ambayo nitakiwa uyatumie? Twende sambamba bila kupoteza muda. Tuanze kama ifuatavyo. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Mazoezi ni muhimu sana kwa mgonjwa mwenye shida ya ugonjwa wa kisukari. Mazoezi haya yapo ya aina tofauti tofauti, lakini mazoezi ambayo yanamfaa mgonjwa wa kisukari, mimi naweza kusema kwamba naita ni aerobic exercise. Namba moja, mazoezi ambayo ni muhimu sana kwa mgonjwa mwenye shida ya ugonjwa wa kisukari ni habari za kutembea kwa miguu. Unatembea na miguu yako ni moja ya mazoezi mazuri sana. Pili ni kukimbia, jogging. Jogging hii pia ni sehemu ya mazoezi mazuri sana. Tatu ni habari za kuendesha baiskeli. Yaani unapotumia misuli unaendesha namna hiyo ni kitu ambacho kizuri sana. Kwa hiyo namba tatu ni habari za kuendesha baiskeli. Nne ni habari za kuweza kuogelea. Kuogelea pia inaweza pia ni sehemu mazoezi mazuri sana kwa mgonjwa wa kisukari. Lakini tano, na inaweza nikasema kwamba ni mazoezi kama ya kucheza mpira. Kwa wale ambao wanapenda kucheza mpira, inaweza pia ni sehemu ya mazoezi. Hana pia inaweza kumfaa mgonjwa wa kisukari. Kingine ni mazoezi ambayo yanahusisha za kunyosha viungo ambayo inaweza kana sambamba na masuala ya kuruka kamba. Hii kuruka kamba ni kwa wale ambao kidogo bado wako imara, lakini kwa yule mtu tayari ameshapata za ubovu wa viungo na nini, hii inaweza siwe nzuri sana ya kuruka kamba. Lakini kwa yule ambaye imemkamata na anaweza, anaweza kutumia. Mazoezi haya ni mazoezi ambayo ni rahisi sana kuyafanya na kila mgonjwa anaweza kufanya. Kuna mazoezi mengine mengine, lakini naona mengine yanaweza kuwa ni challenging kwa watu walio wengi kulingana na maisha ambayo tunayaishi. Lakini haya ambayo nimeyataja nadhani kila mmoja anaweza akayafanya. Haya mazoezi ni mazuri sana. Sasa kwa nini haya mazoezi ni muhimu sana kwa mgonjwa wa kisukari? Nikufahamishe kitu kimoja tu ambacho nikutazamishe. Mara nyingi kwa mgonjwa wa kisukari tunapambana kuhakikisha kwamba sukari inashuka. Ndio maana tunatumia masuala ya vyakula, tunatumia habari za dawa ambayo mwisho wa siku vyote visaidie yeye sukari kufanyaje kushuka. Sasa katika mambo haya mawili inatakiwa pia mazoezi yawepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mazoezi mara nyingi yanahusisha matumizi ya misuli. Misuli ndio moja ya tishu ama seli pekee ambazo zinahifadhi glucose katika mfumo wa glycogen, lakini zinatumia glucose nyingi sana kuliko seli nyingine zote. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mazoezi, hii inaruhusu uunguzwaji wa glucose kwa kiwango kikubwa sana. Kumekuwa na nadharia, wengine wanasemaje bwana, unapokuwa unafanya mazoezi hapa niko naunguza mafuta. Sio kweli. Unapokuwa unafanya mazoezi unahusisha baadhi za misuli na misuli zinatumika glucose sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hauko unaunguza mafuta bali unaunguza glucose. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu. Lakini je, kwa masuala ya kupungua uzito imekaeje? Nadhani hiyo ni mada nyingine, tuachana nayo kwa sababu hapa focus kubwa sana kwenye masuala ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo fahamu kabisa kwamba kufanya mazoezi kunaweza kutasaidia katika kushusha sukari yako ya damu vizuri kabisa unapokuwa umefanya mazoezi haya. Labda swali ambalo mtu unaweza kujiuliza, je, ni swala tu kama kusaidia tu kwamba misuli inatumia glucose sana na vitu vingine? Hapana, mazoezi pia yanasaidia kuimprove ama kuboresha utendaji bora wa vichocheo vya insulin ambavyo pia vinasaidia kushusha sukari, kwa maana kwamba mazoezi yanarudisha mawasiliano mazuri kati ya seli zako za mwili na insulin, na hivyo kuweza kusaidia katika shughuli nzima ya kushusha kiwango cha sukari yako ya damu. Ukiachana hivyo ni kwamba mazoezi yanasaidia katika kupunguza ile mioto Ambayo inaweza kaja imekuja kwa sababu ya free radicals ama kwa sababu ya fat toxicity, kwa sababu ya ule sumu kutokana na mafuta ambao tayari umeshapunguza utendaji bora wa insulin. Kwa hiyo mazoezi pia yanasaidia ku turn off zile inflammation. Kwa hiyo hii inabakia ni advantage kubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari. Hizo ni sababu kadhaa ambazo nakwambia wewe uone umuhimu wa mazoezi. Kwa nini mazoezi ni muhimu sana kuweka sehemu ya matibabu ya ugonjwa ya tatizo lako ya kisukari. Lakini swala ambalo natakiwa lije hapa ni kwamba je, ni wakati gani ni bora zaidi kufanya mazoezi? Asubuhi, mchana, kabla ya kula, baada ya kula? Nadhani na iko hivi. Huwa nashauri kwamba mtu aweze kufanya mazoezi. Kwa hiyo ataweza asubuhi ni vizuri, kwa hiyo ataweza jioni, bado hiyo muda yote inaweza ikatumika. Ila kwa upande wa jioni naweza nikarecommend zaidi, na upande wa jioni huwa nashauri kwamba kwa yule mtu ambaye anaweza, ni vema aweze kufanya mazoezi baada ya kuwa amemaliza kula. Kwa mfano, wewe umekula ugali wako ama chakula chako, so umeshakula. Baada ya hapo unaweza ukawa almost lisali moja ukaenda kufanya nini? Kufanya mazoezi yako. Mazoezi ndio kama unatembea kwa miguu ukanyosha nyosha, kwa sababu ile hata kama sukari yako ya damu ilikuwa imepanda itasaidia kwenye kuishusha ile sukari. Na ndio maana kwamba mara nyingi, kwa mfano ukimwangalia mgonjwa wa kisukari ambaye ameenda kufanya mazoezi, halafu baada hapo akarudi kutoka kwenye mazoezi akaoga akapima sukari yake ya damu, mara chache sana kuikuta imepanda. Mara nyingi utakuta imefanyaje? Imeshuka. Lakini baadaye kila utakuta imefanyaje? Imepanda. Ndio maana nasema kwamba ni vema kusubiria kwanza umalize kula. Ukishakula sasa ndio ukafanya nini? Mazoezi. Kaa interview ya kanisani moja almost, baada hapo nenda ukafanye mazoezi yako. Na kwa upande wa jioni kula mapema ili uweze kupata huo muda angalau wa kuzunguka zunguka, shunting za hapa na pale, ili kusudi uweze kuona kwamba hata kama sukari ilikuwa imepanda basi itaweza kusaidia kuirudisha chini. Kwa sababu kuna watu wengine kulingana na nature changamoto walizonazo bado ile fluctuation ya blood sugar ni kubwa, sukari inarukaruka sana. Kwa hiyo kila chakula hata kama yamkini ikiwa ni kizuri, bado unaweza kukuta kwamba pia sukari bado imefanyaje, imepanda. Kwa katika tafasiri, wakati umemeza dawa na umeshamaliza kula chakula chako, kaa almost lisali moja hata katika mtazamo masaa mawili ni vizuri, lakini baada hapo ndo hakikisha unafanya movement, unafanya mazoezi ya hapa na pale. Hiyo ni moja wa idea nzuri sana. Au kwa tafasiri nyingine, nashauri kwamba kwa mgonjwa wa kisukari kwamba aweze kufanya mazoezi baada ya kula, kwa maana kwamba baada ya kula kaa interval ya lisali moja mpaka masaa mawili, baada ya hapo unaweza ukaenda kufanya mazoezi yako kama kawaida, kwa lengo kwamba hata kama sukari itafanyaje basi itaweza kushuka. Hiyo ni namna kuweza kufanya mazoezi. Lakini sasa kuna kitu kimoja kingine ni labda ni kutazamisha kwenye swala la mazoezi kwa wewe ambao una shida ya kisukari. Kuna baadhi ya watu na huwa wanaingia kwenye shughuli za kufanya mazoezi mazito sana, hususan ya kunyanyua vyuma. Mazoezi haya ya kunyanyua vyuma vyote ambao wengi kama bodybuilders wanafanya, inawezekana ya mazoezi haya siwezi kuwa mazuri sana kwa upande wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ifahamike tu kwamba hata stress huwa kuna namna ambavyo huwa zinachochea uzalishaji wa sukari ndani ya mwili wako, inachochea masuala ya gluconeogenesis. Kwa hiyo ukisema kwamba ufanye yale mazoezi mazito, kuna namna ambavyo huwa inachochea kitu ambacho kama ni internal stress, ni stress za ndani kwa ndani ndani ya mwili wako, mparanganyiko ambao mwisho wa siku pia inaweza ikaathiri habari za sukari yako ya damu, kwa maana kama inaweza sababisha production ya sukari ambayo mwisho wa siku itaweza sababisha sukari yako kupanda. Kwa hiyo kaa kwenye mazoezi ya kawaida tu ambayo nimeyataja ni mazoezi ambayo ni bora sana kuweza kuyahusisha kwenye masuala ya matibabu yako ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye alikuwa hafahamu habari za sana mazoezi, ndio hapa nimekutajia na faida zake nimekutajia, kwa nini uweze kuyaweka sehemu ya matibabu yako. Kwa mfano umeshatumia chakula, haya umeshameza dawa, lakini kilichobakia hapo ni issue ya mazoezi unaweza kufanya. Lakini kabla sijamaliza kabisa, ni kufahamisha tu kwamba the good news ama the good thing kuhusu masuala ya mazoezi, kitu ambacho nataka kukifahamu juu ya masuala ya mazoezi ni kwamba mazoezi yanakufanya pia kupunguza habari za stress, msongo wa mawazo, kitu ambacho ni kizuri sana. Nimekuwa nikiona baadhi ya wagonjwa, nakuta mtu kwa mfano, baadhi ya wagonjwa wanafanya mfungo. Anapokuwa amefanya mfungo ule, unajikuta kwamba ukija kumpima baadaye unakuta sukari imepanda. Ukijifikiri kwa nini sukari imepanda wakati mtu ana masaa 24 hajala? Ukija kufuata ni kwamba yule mtu ni ana msongo wa mawazo mzito sana. Stress pia huwa zinapelekea habari za uzalishaji au ongezeko la sukari mwilini kupitia mchakato wa gluconeogenesis. Hivyo hayo ndio ambayo nihitaji kufahamisha. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.